Udanganyifu wa umri kwenye michuano ya vijana ya ligi ya mchezo wa kikapu ya NBA umekuwa ni tatizo kubwa linalokabili waendesha mashindano hayo yanayofanyika kwenye kituo cha michezo cha Jakaya Kikwete Youth Park kilichopo Kidongo Chekundu jijini Dar es Salaam. Mratibu wa michuano hiyo inayojulikana kama NBA Junior League, Bahati Mgunda, amesema shule nyingi zimekuwa zikileta vijana wenye umri mkubwa tofauti na mashindano yanavyotaka.
Challenge kubwa ilikuwa ni kuhusu umri wa watoto. Nilisema mwanzoni kwamba watoto wana hamu sana ya kucheza, wana njaa kubwa sana ya kucheza. Kwa hiyo unakuta kuna watoto wana miaka 15, 16 nao wamejichanganya humu. Lakini apart from that, watoto kama mnavyojua, ndio maana wasema ni wapenzi wa Mungu. Wanaongea ukweli, baadaye tunawatoa na ligi na games zinaendelea.
Katika michezo ya leo, timu ya Tusiime Chicago Bulls imeibuka na ushindi wa vikapu 31 kwa 12 vya Umoja Mataifa Denver. Matokeo mengine, Jamhuri ama Milwaukee wameifunga Chang'ombe Cleveland vikapu 12 kwa 10, huku Kisutu Orlando na Makongo Charlotte zenyewe zikiwa hazikucheza leo. Umoja Mataifa Denver wenyewe wameifunga Yemen Utah vikapu 31 kwa 19, wakati Kibasila Boston nayo ikifungwa na Aga Khan Brooklyn vikapu 6 kwa 33. Pazi Miami ije ikifungwa na Airwing Washington vikapu 19 kwa 1.